Rais wa Russia Vladimir Putin amesema taifa hilo litakubaliana na ombi la Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pale tu rais huyo atakapokubali kuitisha uchaguzi na kuchaguliwa kwa kupigiwa kura na raia wa taifa hilo. Akizungumza leo Alhamisi Disemba 19, 2024 kwenye mkutano wa mwisho wa mwaka na vyombo vya habari, Putin amesema kuwa makubaliano yoyote ya kimkataba kati ya Russia na Ukraine yanapaswa kusainiwa na rais ambaye amehalalishwa kwa kupigiwa kura na wananchi wa taifa hilo. Kwa mujibu wa Putin, uongozi halali wa Ukraine uliochaguliwa kwa kupigiwa kura halali ni wa wajumbe wa bunge la nchi hiyo maarufu kama Rada. Putin alieleza kuwa kwenye katiba ya Ukraine hakuna kipengele kinachoruhusu rais kuongeza muda wa kukaa madarakani kwa kutumia sheria ya kijeshi, yani martial law, na kwamba ni Rada pekee yenye mamlaka ya kuongeza muda wa kuongoza bila kufanya uchaguzi endapo itatokea vita. Amesisitiza kuwa kwa kuzingatia kwamba rais amepewa mamlaka ya kuteua wakuu wa wizara, maofisa wa vitengo vya usalama, mikoa na taasisi nyeti za serikali, na kusema kuwa kutokana na sababu kwamba uchaguzi wa nchi hiyo ulipaswa kufanyika mapema mwaka huu na haukufanyika, maana yake hata wateule wa Volodymyr Zelensky hawana uhalali wa kuwepo kwenye nafasi zao. Putin pia amesema Moscow itakubaliana na kukaa meza moja na Ukraine bila masharti yoyote isipokuwa masharti yaliyotolewa kati ya mataifa hayo mwaka 2022 mjini Istanbul, Uturuki. Pia ametoa masharti kwamba mazungumzo hayo yanapaswa kuzingatia kwamba kuna mabadiliko yameshatokea tangu masharti ya Istanbul yatolewe, huku akisisitiza kusitishwa ama kuitishwa kwa uchaguzi wa taifa hilo. Putin amesema ikifanyika hivyo basi atakuwa tayari kuzungumza na kiongozi yeyote atakayechaguliwa kwa kupigiwa kura halali na wananchi, hata kama ni Volodymyr Zelensky. Namnukuu, "Sasa hivi Ukraine ndiyo inataka tufanye mazungumzo ya amani. Inaweza kufikia hilo lengo tu pale ambapo itaanza kwa kuchagua viongozi wake wa taifa. Lakini pia tutasaini makubaliano tu na viongozi ambao wamechaguliwa kihalali na wananchi, na kwa sasa viongozi halali kuwepo madarakani nchini Ukraine ni wabunge wa Rada na mwenyekiti wao, amesema Rais Vladimir Putin alipozungumza na waandishi hao wa habari. Katika hatua nyingine, Vladimir Putin amesema upepo umegeuka katika eneo la vita ambapo amedai kwamba vikosi vya Russia vinaendelea kuyakamata maeneo ya Ukraine kwa kasi ya ajabu kila kunapokucha. Namnukuu, "Lazima niseme ukweli kwamba upepo umebadilika sana," amesema Putin, na kuongeza kuwa vikosi vyake vinaendelea kutwaa maeneo ya Ukraine kwa kasi ya ajabu, huku akisisitiza kuwa jeshi la Russia limezidi kuwa imara kuliko awali, wakati huu ambao anatarajia kufanya mazungumzo na rais mteule wa Marekani Donald Trump. Putin pia amekanusha swali la mwandishi wa habari wa chombo cha NBC Kyle Simmons ambaye amemuuliza kuwa iwapo haoni iwapo atakutana na Trump kuwa Russia itakuwa haina nguvu kwenye maamuzi ya mazungumzo hayo. Putin kwenye swali hilo amejibu, namnukuu, "Sifahamu ni lini nitakutana na kufanya mazungumzo na Trump, lakini niko tayari kuzungumza naye," amesema, huku akiongeza kuwa kwa kuwa umesema mimi ni dhaifu, basi endelea kuomba iwe hivyo. Rais huyo amesema mfumo wa kujilinda wa taifa hilo umezidi kuboreshwa na kuwa imara zaidi katika miaka ya hivi karibuni. Namnukuu, "Mfumo wetu wa ulinzi umeimarika na umekuwa bora zaidi ulimwenguni. Hivyo hivyo jeshi letu pia limekuwa bora kuliko majeshi mengine duniani," amesema Rais Vladimir Putin katika mkutano huo. Ameenda mbali zaidi na kusema kuwa Russia itaendelea kuwa huru na itafanya maamuzi yake bila kusikiliza ama kupata shinikizo kutoka mataifa mengine. Wakati Putin akitoa kauli hiyo, hasimu wake Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema amefanya mazungumzo na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron katika mkutano unaoendelea Brussels nchini Ubelgiji ili kuangalia uwezekano wa taifa hilo kutoa msaada wa wanajeshi wake kwenda kuipigania nchini Ukraine. Namnukuu, "Sote tuna lengo moja, kujilinda na kulinda amani ya kila taifa, kusaidiana na kufikia lengo la kuwa na amani kati ya mataifa yetu," amesema Zelensky, mwisho wa kunukuu. Ofisi ya Macron imesema kwamba Ufaransa inaendelea kuangalia namna bora ya kusaidia na suala la Ukraine kwao ni kipaumbele na itaendelea kuipatia misaada kwenye mzozo huo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates iliyojiri kwenye mkutano huo kati ya Vladimir Putin dhidi na waandishi wa habari waliohudhuria mkutano huo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.